Ruzuku, wakamlilia mama, wakaenda wakanywa juisi za Ikulu pale.
Pasua, pasua.
Mama muungwana sana, akawaambia haya ruzuku chukueni, kwa sababu ruzuku ile waliisusia wenyewe, walisusa wenyewe, wakasema hatutaki, hatuichukui, sijui kuna viti maalum hatuwaelewi mule bungeni. Hela ikaenda kujenga zahanati, hela ikaenda kununua dawa, bajeti zikapita. Na katika serikali mimi nilikuwa mkuu wa mkoa, wanajua hata wakurugenzi hapa, ikifika mwaka mpya wa fedha, kama hela haijatumika inarudi hazina kwenda kufanya shughuli nyingine.
Kweli tunalijua hilo.
Kwa hiyo zile ruzuku zao walizozisusia miaka yote zilishakwenda kufanya shughuli za maendeleo. Mama akawauliza, mimi nitatoa wapi hizo pesa na zilishaenda kufanya kazi za wananchi? Mlisusa wenyewe.
Njaa tena.
Wakasema mama, tuhurumie, tusaidie. Mama akamwita Mwigulu, kaambia Mwigulu, tafuta tafuta huko, hebu asaidie hawa wasije wakafa njaa.
Sana.
Walikuwa hawana uwezo hata wa kutengeneza jukwaa la mkutano, wakapewa pesa na Mwigulu kwa maelekezo ya mama, wakaanza mikutano. Baadaye wakasema tena, mama, tumekuja hatutaki mikutano, tunataka maandamano.
Haya.
Wakapewa na polisi, wakaambiwa walindeni maandamano yao mbele, nyuma, katikati, asiumie mtu hata mmoja.
Umeona sasa?
Wakafanya maandamano. Baadaye huyu mtu muungwana aliyewafanyia yote hayo, wakasema tunazo kesi. Oh, kesi, watu wetu wako magerezani, wamesijui wameshtakiwa, wamefanywaje
Wao tena.
Kama lakini jamani, haya kwani misimamo ya taratibu za kisheria, tusaidie, wewe ndio amiri jeshi mkuu. Mama kakaa akatazama, huyo Mbowe mwenyewe alikuwa na kesi na wenzake walikuwa na makesi, Lissu alikuwa na kesi. Kwa uungwana wa Dr. Samia akasema tufumbe macho kwa sababu ya maridhiano, hawa watu tuwasaidie waweze kufanya siasa kwa uhuru. Leo hii yote aliyowafanyia wamekosa shukrani Bado wakitazama wanaona wanamzunguka na wanataka kuifitinisha nchi.
kabisa.
Polisi wanaowalinda leo wamekuwa polisi wabaya, wanawachonganisha na wananchi kwa sababu ya uroho wa madaraka, na kila wakitazama mbele wanaona hakuna namna wanaweza wakatushinda Chama cha Mapinduzi.
Kweli.
Kila wakitazama 25 wanaona Dr. Samia anapasua.
Kweli.
Wanataka kuifitinisha nchi yetu, wanataka kuleta uchochezi, wanataka kuleta magomvi ndani ya nchi.
Kweli kabisa.
Wanatengeneza sinema wao wenyewe wanaigiza, halafu wanarudi wanaweka mkanda kwenye TV, wanakuwa watazamaji, wanapiga makofi kushangilia.
Umepigaje hapo Aliapi?
Mnanielewa?
Aliapi umepigaje hapo?
Hapa nyuma mnakumbuka aliwahi kupata ajali yenye utata marehemu Chacha Wangwe, alikuwa makamu mwenyekiti wa Chadema. Watu wakapiga kelele, na wako watu viongozi wa Chadema walizungumza wakati ule kwamba kifo cha Chacha Wangwe kina utata na kwamba inawezekana akawa amehujumiwa. Hatukusikia chama hiki kikitangaza maandamano, hatukusikia wakasema tunataka uchunguzi wa kina juu ya kifo cha Chacha Wangwe. Wakakaa kimya. Tulikuwa na uchaguzi mdogo 2011 Igunga, yuko kada wetu anaitwa Musa Tesha, alimwagiwa tindikali akaharibiwa uso wote. Na leo ukimuuliza Musa Tesha anakwambia watu waliomwagia tindikali wanatoka chama fulani. Kada wetu wa CCM haoni leo uso wake umeharibika. Leo hii haya wanayoyafanya na wanatengeneza sinema kutaka kuwafanya Watanzania wawaone wao ni malaika. Nataka niwaambie jambo moja, tutamlinda Dr. Samia kwa namna yoyote
sana tu.
Na yeyote anayetaka kulifitinisha taifa letu, yeyote anayetaka kuharibu kazi nzuri na uungwana aliyofanya Rais Samia, sisi tunasema tupo na tutamlinda na tutamtetea na tutawakabili Hao vidudu mtu wanaotaka kuvuruga amani ya nchi yetu.
Kweli hapo
Amani ya nchi hii, ndugu zangu, haijapatikana kwa kudondoka tu, ni matunda ya kazi nzuri na uongozi mzuri wa Chama cha Mapinduzi.
Kweli.
Kama rais amekuwa muungwana, kawafanyia yote hayo. Kama rais amekuwa rahimu, kawapa yote hayo, lakini hawana shukurani. Leo hii wanataka kusema watu waandamane, waandamane wakafanya nini? Kwa nini hawakuandamisha watu wetu wakati kada wa CCM walipomwagiwa tindikali Igunga?
Hapo sasa.
Kwa nini hawakutangaza maandamano wakati Chacha Wangwe alipopata ajali yenye utata, makamu wao mwenyekiti wa Chadema?
Wao wanakula bata nyumbani.
Wana ajenda ya siri. Niwaombe Watanzania wenzangu, tusihadaike, tuwapuuze.
Kweli.
Hawa ni watu wa sakatonge, wanatafuta madaraka kwa kuvuruga amani ya nchi yetu, wanatafuta madaraka kwa kufitinisha wananchi na serikali yao.
Wananongwa hao.
Sisi kama jumuiya ya wazazi hatutakaa kimya popote watakapojitokeza kutaka kumhujumu kiongozi wetu, nchi yetu, tutawakabili usiku au mchana.
Asante.
Kwa hiyo nataka niwaambie, msisikilize hizo sinema zinazoendelea, msisikilize.
Kweli.
Jeshi letu la polisi linafanya kazi nzuri. Leo tuko hapa tuna amani kwa sababu ya kazi nzuri ya jeshi la polisi. Wanachotaka hawa watu ni kutugombanisha wananchi na serikali,
Kweli kabisa.
na ni kwa sababu moja tu, hawaoni mwanya wa kushinda kiti hata kimoja cha serikali ya mtaa wala kijiji.
Umeona eh?
Tutawapiga kwenye uchaguzi tena kwa haki.
Sana.
Apigwe adui, apigwe.
Apigwe!
Kisarawe oye! Kwa hiyo kuweni na amani, na Dr. Samia amekwisha kusema maridhiano isiwe sababu ya kuvuruga amani ya nchi yetu. Yeyote atakayetaka kutingisha amani ya nchi yetu, yeyote atakayetaka kutingisha umoja wetu, yeyote atakayetaka kutumika na maadui wa ndani na nje kuvuruga amani na utulivu wa nchi yetu, huyo ni adui yetu na lazima tumnyoshee kidole, tumkatae, tupambane naye.
Kabisa.
Kwa hiyo ndugu zangu wana CCM, tunakwenda kwenye kuhitimisha ilani. Rais kafanya kazi kubwa, ni wajibu wetu kuilinda nchi yetu na kuyalinda mafanikio tuliyoyapata katika kipindi chote hiki. Msiingie kwenye mijadala ya hovyo na nyinyi mkaingia kwenye mijadala mkiamini kwamba kuna serikali ambayo inaumiza watu wake. Hakuna.
Hatutoingia kabisa.
Hakuna serikali inaumiza watu wake. Serikali hii ni serikali ya haki. Serikali hii ni serikali inayoamini katika umoja na mshikamano. Kwa hiyo ninawaomba sana, wakati huu wa uchaguzi watakuja watu wanataka kutugawa, wanataka kutufitini, tukatae.
Kweli.
Tusikubali kugawanyika. Kisarawe oye!
Hawapiti hapa.
CCM oye! Dr. Samia oye!
Oye!
Sisi tunamtia moyo rais wetu achape kazi.
Kweli.
Kazi ya siasa tutamsaidia, tutaifanya. Waongo na wapotoshaji tutawakabili kwa kuwaeleza ukweli.
Kweli kabisa.
Kwani Marekani hamsikii watoto wanapiga mabunduki shuleni?
Tunasikia.
Hamsikii Uingereza watu wanauana?
Tunasikia.
Sasa wanasema juzi tu Rais Trump hapa amechunwa, amepigwa risasi imempiga kwenye sikio. Mpaka leo hatujaona watu waliokamatwa mtandao ule zaidi ya yule bwana aliyeuawa pale. Uchunguzi unaendelea na vyombo vya uchunguzi. Juzi tena risasi nyingine zimelia kwa Rais Trump pale. Wamemkamata mtu mmoja wanampeleka mahakamani. Siku moja nikasikia mtoto mmoja mwanafunzi Marekani kaiba bunduki ya baba yake kaenda kawapiga wenzake darasani mpaka na walimu. Lakini haya matukio yanatokea. Nilikuwa natazama mtandao wa Uingereza mwaka 2022 watu 172,000 wameripotiwa kupotea ndani ya Uingereza. 172,000. Watoto wakiwemo vijana wamepotea kwa sababu mbalimbali tu. Wakati mwingine ni magenge ya uhalifu, wakati mwingine ni magenge ya madawa ya kulevya wanauana kule, wakati mwingine ni ujambazi, wakati mwingine ni matatizo ya akili. Zimeelezwa sababu kwenye mtandao ule wa Uingereza, watu 172,000 mwaka 2022 wameripotiwa hawajulikani walipo. Sasa wewe hawa watu watatu wanne huku ambao leo hii mtu amechanganyikiwa, majambazi kule wamemkamata, Kumetokea hili na lile, unasema tuwaite Uingereza waje wachunguze. Mbona na wao wenyewe wana watu 172,000, mbona hawakukamilisha uchunguzi ule wakapatikana?
Hapo sasa, hapo sasa.
Kwa hiyo nataka niwaambie, haya ni mambo yapo duniani, lakini yamekabidhiwa kwa vyombo vya dola kufanyia kazi. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema kuna mtu mmoja akapotea, haonekani, haonekani, anaweza kuwa kaenda msituni kukata kuni, anaweza kuwa kafariki, anaweza kuwa amegombana na watu, anaweza kuwa katembea na mke wa mtu kule, wamefanyiana uhalifu. Lazima tuwape nafasi jeshi la polisi lifanye uchunguzi.
Fanya kazi yao.
Sasa wewe unasema tarehe 23 wale wasiopotea wakaonekana, tunaandamana, tuite kikosi cha Uingereza kichunguze. Mimi nasema waanze kuchunguza kwanza kule ambako watu 172,000 mwaka 22 hawajaonekana. Tuachane na hao watu, wanatafuta sababu ya kuipasua nchi yetu.
Kweli.
Na mimi nataka niwatie moyo polisi. Polisi wanafanya kazi nzuri, waendelee kufanya kazi ya kusimamia sheria, waendelee kufanya kazi ya kulinda amani ya nchi yetu.
Sana.
Ndugu zangu wana Kisarawe, nilisema nianze na haya kidogo, lakini kwa sababu tuna nafasi kubwa ya kuzungumza huko mbele, tutakwenda kuzungumza.
Asante.
Wana CCM wenzangu wote, kwanza tukemee huu upotoshaji.
Ndio.
Pili, tumuunge mkono kiongozi wetu na rais wetu, na tatu, tuviunge mkono vyombo vyetu vya ulinzi na usalama.
Asante.
Wanafanya kazi kubwa, hawalali, wanafanya patrol, wanahangaika na majambazi.
Kweli kabisa.
Nyinyi mmesahau viongozi wa Chama cha Mapinduzi walikuwa wanauawa Kibiti, mmesahau?
Kweli, kweli, hatujasahau.
Mmesahau majambazi wale waliokuwa wanawaua viongozi wa mitaa kule Kibiti, mmesahau?
Hatujasahau. Hatujasahau.
Askari wetu waliouawa Vikindu, mmesahau? Askari waliouawa Stakishari Ukonga, mmesahau?
Hatujasahau.
Chadema waliandamana?
Hatujasahau. Hakuna.
Walitangaza maandamano?
Hakuna.
Hawa watu wana ajenda ya siri, hawana ajenda ya dhati na maendeleo ya Watanzania.
Kweli. Pasua katibu, pasua.
Kwa hiyo sisi tunasema tuwapuuze na Watanzania wawapuuze, kwa sababu hawa wana ajenda ya kutafuta madaraka kwa kumwaga damu, na damu itakayomwagika ni damu yetu sisi, sio damu yao wao.
Tushapuuza. Kweli. Woyo.
Watakimbia nje ya nchi, watakwenda kujihifadhi na familia zao, watakaoumia ni Watanzania wa kawaida. Hayo maandamano hayo nasema Watanzania wayapuuze, tujenge nchi yetu, tuiunge mkono serikali yetu na Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana.
Asante.
Lakini hazitamegwa hata sentimita moja. Mheshimiwa Rais alituma timu ya mawaziri maeneo ya Mpanda Mlowoka, eneo limerudishwa. Maeneo ya Mkuyuni, eneo limerudishwa. Vijiji 21 vimerudishiwa maeneo yao kutoka kwenye hifadhi ya Igombe ya mto Igombe TFS. Sasa basi, leo ni siku ya kuwaeleza watu wote wanaoishi nje ya kitongoji cha Ntitimo ndani ya hifadhi ya Isawima iliyopakana na Tawa, watu wote wanaoendesha shughuli za kilimo katika eneo la Ruangwa, eneo la Uzongwe, eneo la Nyampazi na eneo la Kitaleni waondoke. Waondoke, wasilime ndani ya hifadhi. Leo maneno yangu yanaweza yasiwafurahishe sana watu wa Kaliua, lakini anayefikiria kwamba anaweza kuharibu misitu yote kwa kilimo na kwa ufugaji na bado tukabaki salama, tukaendelea kupata mazao ya kutosha, mvua za kutosha, hawezi kuwa na akili timamu, hawezi. Hizi hifadhi zilianzishwa muda mrefu, zipo na tuna tunu ya wanyamapori, lakini mie na nyie ni watu wa kupita tu. Hakuna mtu atadumu milele hapa, hakuna. Tuifikirie jamii tunayoiacha, wapi watapata maji ya kunywa, wapi watapata mvua, wapi watapata rasilimali mbalimbali kwa ajili ya kuendesha maisha yao. Penye jangwa pana kifo, penye jangwa pana njaa, penye jangwa pana magonjwa. Nawaomba sana Wanakaliua, nawaomba sana tulinde hifadhi zetu. Hili ni jambo la msingi sana. Mwenyekiti wa SAWIMA amesema, nataka niwaambie, hakuna mkuu wa wilaya mwenye raha na Kaliua yenu kwa sababu ya mambo ya hifadhi. Nawaambia wazi mjue. Lakini changamoto kubwa ya jambo hili ni baadhi ya watu ambao kwa makusudi na kwa maslahi wanaoyajua wao, kwa sababu wanapata pesa, wanaodanganya wananchi, hasa wafugaji, kwamba wanaweza kupewa maeneo ya kufuga mifugo yao ndani ya hifadhi. Wanawadanganya. Wapo wanachanga fedha, wanatoka hapo wanakwenda Dodoma, wanakaa wiki mbili, wiki tatu, wanatumia zile fedha zikiisha, wanarudi tena, wanachangisha fedha nyingine. Na waomba wafugaji wa wilaya ya Kaliua wasidanganyike. Halmashauri yetu ina mipango ya kutenga maeneo. Lipo eneo nadhani lipo kwenye eneo la Igusi kuelekea kwa Mpanda Mlowoka. Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri anaisimamia kwa ajili ya ranchi ya kulisha mifugo. Ni hivyo tu. Wapo watu hapa wanajifanya wamesoma sana sheria, kumbe ni vishoka tu. Wanapita kule kuwadanganya wananchi, lete hela utakuwa utapata eneo, na kudanganya tu. Leo ni siku ya kuipongeza serikali kwa kuamua kwamba hifadhi hii ni sawa na hifadhi nyingine, zilindwe. Wapo watu wana matrekta. Mwaka jana nimewakosakosa kidogo, mwaka huu nawavizia tena, limeni kwenye hifadhi na matrekta yenu.
Bila kujua wewe ni nani, nikilikamata trekta nimekufilisi. Nasema wazi muelewe. Mwaka jana nimewavizia, nimewakosa. Mwaka huu peleka trekta, ushaingia kwenye mtego wangu. Tangu napiga starter na kufuata, kigusa tu kilango hifadhi, nimekukamata na trekta yako. Tuache kupeleka matrekta kulima kwenye hifadhi kabisa, vinginevyo tutakamata. Maelekezo kwa jumuiya: moja, sasa ni wakati wa kuajiri watu wenye weledi wa usimamizi wa rasilimali zenu. Ni wakati umefika. Mhasibu mwenye elimu ya kutosha, afisa rasilimali watu, afisa mahusiano wa kutosha, mwenye uwezo wa kutosha. Pili, sasa ni wakati wa kuwapeleka vijana wenu kwenye vyuo vya uhifadhi ili waweze kupata elimu ya kutosha na waweze pia kupewa mafunzo ya matumizi ya silaha. Wakati ni sasa. Tatu, na hili katibu wa hesabu kwa njoo na mwenyekiti, njoo na bodi yenu hapa niwaambie ili na waandishi wa habari waone. Niwaambie njoo hapa na bodi, simameni hapo hapo.